Watu wasiopungua 10 wameuawa nchini Nigeria katika maandamano ya kulaani ukatili na ukandamizaji unaofanywa na polisi wa nchi hiyo ya magharibi mwa Afrika. Kwa mujibu wa taarifa ya shirika la kutetea haki za binadamu la Amnesty International, polisi wa Nigeria wametumia nguvu zaidi dhidi ya waandamanaji wasio na silaha tangu maandamano hayo yaanze Alhamisi. Katika taarifa siku ya Jumanne, shirika hilo limesema polisi wameua waandamanaji wasiopungua 10 tangu kuanza maandamano ya kupinga ukatili wa kikosi maalum cha kukabiliana na wizi SAS. Kikosi hicho cha polisi wa Nigeria kinahusishwa na ukatili mkubwa na kusababisha wa Nigeria waingiwe na hasira na kujitokeza mitaani kote katika nchi hiyo wakitaka kivunjwe. Idara ya polisi nchini Nigeria imesema kikosi hicho sasa kitavunjwa. Ikumbukwe kuwa Agosti tarehe 22, maafisa wa usalama wa Nigeria waliwashambulia wanachama wa harakati ya Kiislamu ya Nigeria waliokuwa wakishiriki katika maombolezo ya mwezi wa Muharram mwaka huu wa 1422 Hijria, ambapo waumini watatu waliuawa. Tokea mwaka 2015, maafisa wa usalama wa Nigeria wameua mamia ya wanachama wa harakati hiyo ya Kiislamu ya Nigeria, huku kiongozi wa harakati hiyo Sheikh Ibrahim Zakzaky akiendelea kushikiliwa korokoroni kinyume cha sheria. Katika taswira ya uchaguzi nchini Marekani, zimesalia siku 19 kabla ya kuandaliwa kwa uchaguzi mkuu nchini Marekani, wawaniaji mbalimbali wakiendelea kujipigia debe kuingia katika ikulu ya White House. Kwa upande mmoja, Rais DonaldTrump anapeperusha bendera ya chama cha Republican kutetea kiti hicho ambacho amekishikilia kwa miaka 4 sasa. Kiongozi huyo mwenye umri wa miaka 74 ambaye amepona baada ya kuugua ugonjwa COVID-19, ugonjwa ambao umewaua watu zaidi ya 200,000 nchini Marekani, anaendelea kujipigia debe akisifia anaosema ni ufanisi ulioafikiwa miaka 4 iliyopita. Kwa upande wa pili, makamu rais wa zamani JoeBiden mwenye umri wa miaka 78 anapeperusha bendera ya chama cha Democratic akitegemea sana kupata kura za wanawake na watu wenye asili ya Afrika na India, ambamo anatoka mgombea mwenza wake Seneta B. Kamala Harris. Biden amejenga kampeni yake katika kumsuta Trump kwa jinsi ameshughulikia janga la COVID-19 kwa mtazamo anaohisi ni wa mapuuza, huku pia suala la ubaguzi wa rangi likishtadi kampeni za wawili hao. Yeyote atakayechaguliwa kati ya wawili hawa akihitimisha muhula ujao wa miaka 4 ijayo, wa kwanza kwa Biden na muhula utakuwa wa pili kwa Trump, atakuwa amevunja rekodi kwa kuwa rais mkongwe zaidi kuwahi kuiongoza Marekani tangu Ronald Reagan aliyeondoka madarakani akiwa na umri wa miaka 77. Tayari upigaji kura umeanza katika baadhi ya maeneo kabla ya tarehe rasmi Novemba 3, ikikadiriwa kuwa tayari wapiga kura milioni 10 kati ya wapiga kura jumla waliosajiliwa zaidi ya milioni 150 washapiga kura. Mshindi wa uchaguzi huu ataapishwa Januari tarehe 20 mwaka 2020.
We will make America great again. Thank you, Florida. Thank you very much.
We win Florida and it's all over.
Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.